Wakulima mkoani Singida wameiomba serikali kuwatafutia uvumbuzi wa hasara wanazozipata kwenye kilimo katika mavuno ya mazao yao kutokana na ukame uliopo mkoani hapo. Wananchi hao wamesema kuwa wanalazimika kuchukua mikopo kwenye kampuni mbalimbali kwa ajili ya kukuza shughuli zao za kilimo, lakini matokeo yake wanapata hasara kutokana na mvua kuwa nyingi au kidogo, jambo ambalo hupelekea hasara kwao.
Mvua zikizidi sana ni kwamba mazao yanakuwa kidogo, na kulingana na jiografia ya Singida, ardhi yetu hapa, jua likiwaka tena sana, naye tunakosa mazao. Mimi ningeiomba serikali kama serikali iweze kutusaidia kuweza kufidia hasara ambayo inatokana na mkulima anapolima, maana pengine mkulima amekopa pesa kwa ajili ya kilimo, alafu anakuja kupata hasara, anaingia kwenye matatizo. Au kama tukapata bima kwa ajili ya kilimo iweze kutusaidia kufidia hiyo hasara.
Tunaomba watu wa bima watupe elimu ili tunufaike na mazao yetu, watupe elimu kama kutukopesha hela naye watupe tufanyie kazi zetu, maana tunapata hasara sana mashambani. Unakuta tunalima tunapata dunia 5, 2, 10.
Kutokana na changamoto hiyo kuwa kubwa kwa wakulima, Shirika la Bima la Taifa NIC kupitia kwa meneja wake kanda ya kati Alex Suzuguye amewataka wakulima wote kuingia katika mfumo wa bima ili kugharamikiwa hasara wanazozipata kupitia kilimo.
Wananchi wa mkoa wa Singida wengi sana hawajajiunga na huduma za kifedha. Kwa sisi kama bima tunakwenda kuhakikisha kwamba tunawapa elimu wananchi waweze kukatia bima mali zao. Kwa kufanya hivyo, tunaamini kwamba tunakwenda kuwaingiza kwenye ule mnyororo wa thamani wa huduma za kifedha hapa nchini. Mojawapo huduma ambayo tunakwenda kuitoa katika mkoa wa Singida, tukiamini kwamba wananchi wengi wa mkoa wa Singida wengi ni wakulima, wanafanya kilimo cha mazao, hasa mazao ya biashara kama zao la alizeti. Lakini utakuta kwamba wananchi wengi wamekuwa wanapata hasara wanapokuwa wanalima hili zao la alizeti. Na sisi kama shirika la bima ya taifa NIC ndio kampuni ya bima ya kwanza hapa nchini kuanzisha huduma ya bima ya kilimo, ikihusisha bima ya mazao, lakini pia inahusisha bima ya mifugo. Lakini katika huduma hii ya mazao tunalinda majanga yote ambayo yanawakuta wakulima na yanawafanya wasiweze kufikia malengo yao ya kilimo. Moja ya janga ambalo tunalikatia bima tunasema ni bima ile ya hali ya hewa ambayo inalinda majanga yote ya hali ya hewa kama mvua zilizokithiri, lakini vile vile pamoja na majanga kama upungufu wa mvua, tunasema ukame. Utaona ndugu mtangazaji kwamba mwaka huu mvua zimeanza kunyesha kwa wingi sana. Kama zitaendelea hivi, kuna uwezekano mkubwa wa wakulima wengi wakapata hasara. Kwa hiyo sisi kama shirika la bima la taifa tunakwenda kuwapa elimu wakulima kwamba wanapokuwa wanalima wakumbuke swala la bima, kwa sababu swala la bima ni swala ambalo ni la muhimu sana kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao ambayo wanakuwa wametarajia. Lakini vile vile faida nyingine ya bima tunaifahamu mtangazaji, ni kuondolea wananchi hasara au kuondolea umaskini. Ukiwa umekata bima mali zako ni kwamba huwezi kuwa maskini.
Nikiripoti kutoka mkoani Singida, jina langu ni Amina Rashidi na hii ni Global TV.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia. Si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa. Kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa. Na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.